Sasa bana, leo Refresh tumepata nafasi ya kupiga story na huyu gospel singer anaitwa Peter Lubango, mmoja kati ya gospel singer ambao anafanya vizuri sana kwenye industry, na mwisho wa siku bana ameachia ngoma yake ya Nikomboe, na humu ndani something really interesting ambayo watu wengi wameanza kuhoji na kufikiria okay, let's see, ni kumuhusisha mwanadada Wolper kama video vixen wake. Na sisi kwa sababu wana Refresh tunataka kujua habari na mwisho wa siku kukuletea wewe, tukataka kujua ili kuwaje mpaka akamchagua, lakini pia ni hapo the whole thing ya yeye kumchagua Wolper na Mtonyo ndio swala la msingi hapo. Mtonyo imekuwaje mpaka yani kwamba kuwa kumfanya Wolper kuwa video vixen? Ilitumia shingapi kumconvince mwanadada Wolper?
Of course ilikuwa ni ngumu kidogo kwa sababu Wolper ni mtu mkubwa kama ulivyosema. Nilimfuata tu directly nikamuonyesha na nili project yangu, akapenda, na kwa kuwa naye pia ni mtu wa Mungu, unajua Wolper mtu wa Mungu sasa hivi sijui kama toka zamani, lakini nasema sasa hivi kutokana na vimjua mimi. Kwa hiyo nikamuonyesha project, kaipenda, akasema okay, yupo tayari kushoot. Of course ana gharama kubwa, tumemlipa kwa kiasi alichokitaka yeye, tukafanya project. Ya changamoto kubwa ambayo niliona kwake ni wimbo. Lazima uwe na wimbo ambao kidogo na yeye anaupenda, ambao ni mzuri. So but yeah, alipopenda wimbo tukakubaliana na makubaliano aliyotaka yeye, tukawa tumempa hela, so tukashoot video, kitu kama hicho. Yeah.
Najaribu kutafakari sana hapo kwenye gharama, kwa sababu nikijaribu kumpima Wolper ukubwa wake kwenye industry hapa Bongo, kwenye Bongo Movie ni mtu mkubwa sana. Najaribu kuangalia sana kwenye gharama Peter Lubango. Unaweza ukatudodosa kidogo, labda pengine unaweza usitaje exactly amount ulimlipa kiasi fulani, lakini hata kudodosa kwamba labda ilikuwa chini ya kiasi kadhaa.
Kiukweli itakuwa ni ngumu sana. Itakuwa ni ngumu sana ndugu mtangazaji. Kwa sababu gani? Unajua mimi kama mimi Peter Lubango, kuna namna fulani nakuwa nafanya vitu ambavyo nataka kitu cha quality fulani. Unajua kama ulivyosema mwenyewe Wolper ni mkubwa. Sasa tukianza kusema sasa hivi hapa milioni 3, 4, 5 nini, kuna watu wataanza kuongea vitu vingi. Kwa hiyo ni kama tungeiacha kidogo kwenye mabano, kwa sababu sio vizuri pia kutaja hata mshahara wa mtu, si unajua eh? Kwa hiyo kama unajua sio vizuri kutaja mshahara wa mtu wa kazini, basi ina maana sio vizuri pia kutaja kiasi gani ulichomlipa mtu katika kazi yako pia. Kwa hiyo naomba tumheshimu kwa hilo. Yes, tuliweke pembeni kidogo.
Sawa, lakini pia napo kitu kingine ambacho tuliweza kumuuliza, lakini pia napo ametuchana kwa sababu mwisho wa siku bana kuna vitu vina trend kwenye mitandao ya kijamii kwamba yeye eti anatoka na bibie Tunda. Eti Peter, hebu tuambie.
Sisi kama Wakristo hatuna mipaka ya kusema kwamba unatakiwa kumuoa mwanamke fulani, sawa? Kwa maana kwamba haijalishi dini yake, haijalishi tabia yake, as long as kwamba umempenda na yupo tayari kubadilika, yupo tayari kumcha Mungu, basi unaweza kumuoa. Ila kwenye swala la Tunda hapo sasa, hapo mimi siwezi kucomment chochote kiukweli. Yeah.
Kwamba hamko kwenye mahusiano au mko.
Ndio maana nimesema no comment, kwa sababu nikisema ndio au hapana, labda tusipate picha halisi.
Sawa, labda pengine niweke hivi. Ni washikaji?
Sio sana.
Mshawahi kukutana?
Hiyo mitego hiyo sasa.
Mimi nimekuuliza tu ni washikaji, mshawahi kukutana?
Yeah, tushawahi kukutana. Yeah.
Kukutana mazungumzo yenu ni nini? Wewe na mtu, wewe yani kama mtumishi wa Mungu na Tunda Kapachino, mkikutana mazungumzo yenu ni nini?
Sasa hapo nikitaja mazungumzo naenda kukujibu swali lako.
Mko kwenye mahusiano au hamko?
Ndio. Na mimi sitaki hicho kitu kijulikane kwamba yani sina comment. Hebu imagine mitego yako nataka kuinamini. Of course no comment. Tuache kumzungumzia Tunda. Tunda kwa kifupi navyomjua mimi simjui sana, na inawezekana namjua sana. Sipo karibu yake sana, inawezekana pia nipo karibu yake sana. Tunafahamiana, inawezekana hatufahamiani sana. Kwa hiyo nafikiri time, Waswahili wanasema kwamba muda ndo waga unaongea. Yeah. Kwa hiyo watu wanavyoongea ongea maneno maneno, inawezekana ni watu tu.
Mziki wa gospel umetransform sana, sio ule wa zamani wakina Yesu ni bebe au Unadhani unajaribu kunielewa, kwa sababu ukijaribu kuangalia the way ambavyo sasa hivi wasanii wa gospel mnavaa, especially vijana, unaweza kusema ah, jamani huyu ni msanii wa gospel ama ni Platnumz huyu au huyu ni, umeelewa? Lakini pia mmekuwa mnaweka dances sasa hivi, mnaona mna ma video vixen kwenye video za gospel na vitu vingine kama hivyo. Hii kuna namna inaleta changamoto maybe kwenye huduma yako, pengine kukutana na zile comment ambazo pengine watu hawakuamini kile ambacho unakifanya, kwamba ah, huyu atakuwa mtumishi wa Mungu kweli? Mtumishi gani wa Mungu anakula modo? Mtumishi gani wa Mungu sijui ameweka watoto wazuri, anasema sijui watoto wazuri kwenye ngoma. Mtumishi gani wa Mungu anafanya hivi? Hiyo unakutana nayo kama mtumishi wa Mungu?
Kitu kikubwa ambacho hatuwezi kukiepuka ni hicho comment za watu, the way tunavyoshoot video na tunavyotembea, yani kwa kifupi muonekano wetu hatuwezi kuli escape, ni kitu ambacho kipo. Lakini kitu kikubwa ambacho watakiwa wafahamu, mimi kuna kitu nakiongea siku zote. Unaweza ukashangaa labda mtu ambaye ana comment kwenye page yako, bwana wewe sio mtumishi wa Mungu, mtumishi gani wa Mungu utavaa raba namna hii? Sijue. Ila huyu anaye comment hivyo, ukienda kwenye page ya Diamond Platnumz ana comment, da, raba kali, raba ni ile ile, sijui umeelewa. Raba ni ile ile unayovaa wewe, labda kaivaa Diamond au kaivaa labda Ommy Dimpoz na wasanii wengine wa secular. Ila akienda huku ana comment kwa uzuri, akija kwetu huku kwa gospel ana comment kwa ubaya. Sasa si nimejaribu kutafakari pia, sielewi kwa nini wanafanya hivyo, ila nahisi tu kwamba kuna picha ambayo watu wamejiwekea. Ila msanii wa gospel au mtu ambaye labda ni kijana bado ana nafasi ya kuvaa vile ambavyo anataka kuvaa, kwa sababu hakuna dhambi iliyopo katika kuvaa.
Don't miss Refresh every Monday to Friday, 6 p.m. on Wasafi TV.